Let's now move to Dar es Salaam in Tanzania. Remember, it's just a few days to the presidential election, and the opposition coalition there has exposed what it calls glaring mistakes in the permanent voter register. The register was released by the Tanzanian electoral body for examination by political parties. Our reporter Francis Ontomwa has the details.
Tukichelewa zaidi tu, madhara yake ni kufungwa goli la mkono.
It is now barely a week to the much anticipated general election here in Tanzania, and controversy has stalked the National Elections Commission and its 23.7 million strong voter register. In perhaps the latest and most powerful show of disquiet, the opposition has compiled what it considers solid evidence that punches holes into the National Elections Commission management of the polls.
Wanasiasa na wasomi hatuiamini tume ya uchaguzi. Na mimi nilimwambia mzee Lubuva juzi kwamba tume yenu iko mfukoni mwa CCM. Kwa hiyo ndio maana matatizo haya yanatokea.
Days after mounting pressure on the electoral body to allow political parties to view voter registration records captured by the biometric voter registration, there are allegations of double registration, some voters' images missing, while others captured from unfamiliar quarters.
Ndani ya daftari hilo kuna Wachina, ndani ya daftari hiyo kutakuta kuna magodauni yamepigwa picha, yamepewa kadi, kuna pikipiki zimepewa kadi za kupiga kura. Sasa tunajiuliza, tume ya uchaguzi iko serious na uchaguzi huu? Na katika mchakato wao wa kujumuisha ilikuwaje wakashindwa kuona tatizo kubwa kama hili?
The National Elections Commission has time and again maintained that Ukawa was employing uncouth tactics, even as the body diffuses the claims of rigging plans.
Sijui sisi tume inabariki sijui goli la ngapi, Jaji Mkuu? Goli la mkono. Goli la mkono. Sisi siku zote nimekuwa nikisema jamani kwamba kwenye tume msamiati huo haupo, goli la mkono haliko. Lakini ni kauli ambazo zinarejewa rejewa, na nirudie tena mara nyingine kwamba kwenye tume, kwa mujibu wa kanuni, kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi 1985 na zote hizo, swala la bao la mkono haliko.
Ukawa has also cried foul over data on the number of voting centers, saying it has not been clearly put forth by the Judge Damian Lubuva Commission.
Mara ya pili wanakuja kutangaza vituo 65,000. Tunajiuliza hivyo vingine 7,000 hewa vimeenda wapi? Kwa hiyo inamaanisha bado kimsingi mpaka sasa hatuna uhakika kwamba vituo vya kupiga kura viko vingapi na viko wapi.
Ukawa has also continued rallying its supporters to keep vigil at polling stations. The law in Tanzania requires that voters observe a distance of 200 meters from the polling centers after casting their vote, a regulation recently stressed by the outgoing head of state Jakaya Kikwete, and one that is making the opposition read even more malice.
Rais Kikwete pengine jambo hili alimpendezi, na jana amesema kwamba alitumia mabavu na dola aliyokuwa nayo kuwaondoa wananchi kwenye vituo vya kupiga kura kama watakuwepo kulinda kura zao. Rais Kikwete ni maamuma kwenye sheria, ni mtu ambaye sio mwanasheria, hajawahi kuingia kwenye darasa la sheria siku moja.
Sasa yeye ameshasema kwamba atawashughulikia, kwa maneno yake mwenyewe atawashughulikia. Sasa mahakama ina kazi gani?
What is the people's assessment of the referee? Will the will of the people have its way, or will democracy find itself on trial?
Pengine ingetoka tume toka nje kabisa ya usimamizi, wakatoka watu toka Marekani, wakatoka watu toka nchi tofauti tofauti, pengine bara la Amerika au Ulaya, nchi tofauti na hii hapa, pengine na imani kwamba swala hili hapa lingeenda vizuri zaidi.
Waache wafanye kazi yao, tuangalie nani atashinda na nani atashindwa. Yote majibu, kushinda na kushindwa yote ni majibu.
Exactly 9 days to the general elections here in Tanzania, and the opposition coalition Umoja wa Katiba ya Wananchi is building on the analogy of Goli la Mkono, or call it the hand of God if you may. And this now piles pressure on the National Elections Commission to provide a free and credible process. Francis Ontomwa, KTN News, Dar es Salaam, Tanzania.